Jamani, naomba niongee historia fupi. Unaweza mkawa mnaongea uko, oh, Twaribu kazidi, Twaribu anaongea. Hapana, huyo dada ni amezidi. Huyo dada ni amezidi, afu ni ana drama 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 kupitiliza. Kwanza cha kwanza nakumbuka mwaka 2023 nilichukua frame kwenye duka lake la kwanza yeye alipoanzia maisha, liko Tandale kwa Mtogole. Nilikuwa nimefungua nina kama wiki hivi, akapita na gari yake pale, akaangalia, akamaliza, akaondoka. Baadaye akapost Instagram, oh, nataka kumsaidia mtu alofungua biashara katika duka langu lile mimi nilianza nalo maisha, nimfanyie matangazo, nimpe na mtaji. Alipost hivyo Instagram. Baadaye mimi nikaona nimetumia message na mtu namba normal text. Mambo, ingia Instagram yangu. Nikasema huyu ni nani? Nikaiangalia jina kwenye Tigo Pesa nikaona ni Jennifer. Kumbe yeye alimuomba mama yake namba yangu mimi, kwa sababu ile frame nilimlipaga mimi mama yake alimuomba namba yangu akatuma. Ikiwa akaja kunitumia message ya namna hiyo kwamba ananiomba mimi, ananitumia message njoo Instagram, ingia kwenye Instagram yangu, alafu Instagram kana kupost namtafuta. Ina maana cha kwanza ni kwamba ni anapenda kiki. Ilikuwaje mimi akaja kunitumia message kwamba ingia Instagram yangu, ina maana nikaone? Na kwa nini andike Instagram ananitafuta wakati ni mtu ambaye tayari mimi anajua pa kunipata? Imradi kaandika vile kwamba anachokitaka yeye, kama si ni kiki, si nionekana anasaidia watu, mimi sijui. Umeona? Basi mimi baadaye sasa nikamtext baada ya kuona nimepata safari, jamani, Niffer kanitafuta. Umeona? Nikamwambia mimi nahitaji midoli niweke dukani kwangu, nahitaji na mtaji wa nguo. Akaniambia okay sawa. Kesho yake akapost na Instagram, jamani, yule mtu akapost, oh, yule mtu nimempata, nishamnunulia midoli iko dukani, nishampa na mtaji wa nguo. Mimi nikawa nafurahi, jamani, yeye bora hata anitangazia maisha kipindi hicho magumu, sio ninafurahi. Bidada yule kaposti Instagram kama tayari ameshanikabidhi vile vitu. Baada hapo kila ninapopiga masimu hapokei, anakata tu message. Piga ninavyopiga, mwisho wa siku akaniblock. Ikaishia hivyo, anajulikana mtandaoni huko mimi nimesaidiwa, kumbe hakunisaidia chochote. Si unaelewa? Mwisho wa siku nimekaa kama sijui nililipa kodi miezi mitatu, kodi baada ya kuisha nataka kulipa, mama yake alinigomea kabisa mimi kulipa kodi, wakanifukuza. Nikatoka nikaenda kutafuta kiframe kingine huko mtaani. Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu sio mjomba wa mtu. Amenifukuza yeye pale, mimi hawakutaka nilipie ile frame. Nao nina duka Kariakoo na niko China nafunga mzigo mimi mwenyewe. Niko China nafunga mzigo. Kwa hiyo